Naam. E bwana, katika pitapita zetu kwenye mitandao ya kijamii tumekutana na hii video ambayo hii kwanza kabisa tumekutana nayo Twitter. Umeona bwana eh? Ni moja kati ya video ambazo zimemake headline huko. Watu wanakuambia kwamba mambo yamekuwa ni meusi, mambo yamekuwa ni mazito, watoto wa town wanasema kwamba kimeumana. E bwana, kuna jamaa ambaye ni watu wa makamu kabisa, watu wazima kabisa, ambapo huyu jamaa yeye bwana alikuwa yuko amefumaniwa na mke wa mtu. Sasa kibaya zaidi ni kwamba aliyefumaniwa naye ni mke wa askari, na hii sio Tanzania by the way. Ni askari wa nchi tofauti kidogo na Tanzania, ambapo wanasema kwamba hii bwana, kilichotokea ni kwamba huyu mwanajeshi baada ya kumkuta mkewe akiwa yuko na mwanaume mwingine nyumbani kwake, ambapo amewafumania, yani ni kwamba alichokifanya yeye wala hakuonyesha kwamba ametahamaki au hakukuwa na taharuki yoyote, lakini ni kwamba amewaita watu wake wa karibu na kuamua kufanya tukio ambalo watu wengi sana hawakuwa wanatarajia. Unaelewa? Yani amemfumania mkewe yuko na mwanaume mwingine nyumbani kwake. Alichokifanya huyu mwanajeshi akiwa na jezi zake, yani akiwa ndani ya combat, ni kwamba wala hakumpiga mtu, hakumtukana mtu, hakumkaribia mtu yeyote, bali alichoamua kufanya ni kwamba ameagiza keki na ameamua kuwalisha. Ameamua kumlisha huyu mwanaume ambaye amemkuta na mkewe. Ameamua pia kumlisha mkewe ambaye amemkuta na mwanaume mwingine nyumbani kwake. Amewalisha keki na kuwa announce kwamba yani kama vile amewafungisha ndoa fulani hivi, na amewalisha hiyo keki kama vile ni mtu na mkewe. Yani ameannounce kwamba ni mke na mume baada ya kuwabamba nyumbani kwake. Kwa hiyo ni habari ambayo imemake headline sana huko Twitter, lakini pia mpaka hapa Bongo Instagram napo pia imemake headline, na kama unavyoelewa kwamba ikitrend bwana, tunaruka nayo hapa Trend TV. Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari ambazo imetrend sana huko mitandaoni, ambapo tukianzia na Twitter kwanza, wameripoti kwamba this soldier caught his wife cheating on their house in their house. Ameandika kwamba this soldier caught his wife cheating in their house and then brought a cake and pronounced them husband and wife. Umeona, yani huyu ni askari ambaye amemkuta mkewe akiwa anamchiti ndani ya nyumba yao na ameamua kuleta keki na kuwa pronounce kwamba ni mume na mke. Yani huyu mkewe na huyu mchepuko amewa pronounce kwamba hawa ni mtu na mkewe. Sasa kwa mujibu wa comments ambavyo zinajieleza ni kwamba watu wanasema kwamba hii bwana ni kama vile kwanza kabisa anawatesa kwanza kisaikolojia, kwamba hajaamua kwanza kuwafanyia ngori ya aina yoyote ile. Amefanya hivi makusudi tu kuwatesa kisaikolojia kwamba wawe wana stress za kujifikiria kwamba huyu jamaa anafikiria nini, atawafanya nini. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho jamaa amefanya, anacheza mind games. Wanasema hii inaitwa psychological torture, yani mtu anakutesa kisaikolojia kwamba amemfumania mkewe, lakini hajaonyesha kwamba amehamaki, ila tu amewalisha keki na amesema kwamba nyinyi kuanzia leo ni mtu na mkewe. Umeona bwana. Sasa wabongo huku wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee kwanza comment hapa za Bongo, then nitarudi Twitter kukusomea pia comment ambazo zimejitokeza huko Twitter. Kwa mujibu wa Tanzania hapa wanakuambia kwamba bwana, even soldier can't satisfy his wife. Mtu ameandika hivyo kwamba bwana, mpaka huyu mwanajeshi naye pia ameshindwa kumridhisha mkewe. Kwa mtu ameandika hivyo kwa sababu moja kati ya sababu ambazo wadau wengi sana huwaga wanasemaga kwamba zinapelekea wanawake kuwachiti wapenzi wao au waume zao ni kwamba kama hawajawa satisfied. Unaelewa? Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa DJ Byron Worldwide amesema kwamba bwana washibe kwanza, alafu baada ya hapo sasa bwana mpalange in order. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana you may now kiss the bride. Mbona hajasema hivyo? Yaani akiwa anamaanisha kwamba baada ya kuannounce kwamba huyu ni wewe ni mke na mume na kuwalisha keki, itakiwa waambie sasa unaruhusiwa kumbusu mkeo. Haya, kwa mtu mwingine hapa kwamba even if it's pronounced yet get option happy eating. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hii ni best revenge ever. Kwa mtu amesema kwamba bwana, bro walked in saw the audition for husband and said congratulations you got the role. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, labda hapa bwana huyu askari bwana alikuwa amechoka, hata na bibi hakuwa na hasira, labda hata alifurahi vile amechiti. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anasema kwamba labda huyu askari alivyotoka huko jeshini alikuwa amechoka, kwa hiyo amekosa hata nguvu ya kufanya chochote kile zaidi tu ya, ameamua bora tu awatambulishe kama mtu na mkewe. Yani amepiga muhuri kwamba E bwana, nyinyi ni mtu na mkewe, wala hana baya na mtu huyu jamaa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hii imekuwa ni kichekesho sana. Okay, haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba hii itakuwa ni kichekesho sana iwapo kama huyu mwanaume ambaye amechiti na huyu dada atakuwa na yeye pia ana mkewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba haya bwana, hapa kinachoendelea kuna mtu atatolewa uhai. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hapo bwana lazima kinuke, wacha tu wale hiyo keki, baada ya hapo kitaumana kweli kweli. Kwa mtu amesema kwamba bwana, lazima hapo mtu aliwe jicho la tatu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, what if amewawekea sumu kwa ajili tu ya kuwaua taratibu, huwezi jua. Kwa mtu ameandika hivyo. So all in all ni kwamba kitendo ambacho amekifanya huyu askari ni kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa na expect kwamba jambo kama hili linaweza likatokea. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kuna mtu ambaye amesema kwamba bwana, hebu fikiri, kuna watu hapa wamekuja wamecomment kwamba hebu fikiria hapo jamaa anakula hiyo keki, hiyo keki ina sukari lakini anahisi chungu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hili tukio limechekesha. Imagine huyu jamaa angekataa kula hiyo keki ingekuwaje? Imebidi tu ale. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa hapo wakishamaliza kula kipigo atakachopewa ni kwamba lazima washibe kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba kazi wanayo. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba huyu askari amewalisha kwanza keki washibe, alafu baada ya hapo sasa ateremshe kipigo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, hebu angalieni hawa wanawake wana matatizo gani? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, this guy was probably cheating as well and he was happy when he found out that the wife is also cheating too. Amekiwa maanisha kwamba hapo kilichotokea mpaka haya mnayoyaona ni kwamba huyu mwanaume labda na yeye naye pia alikuwa anachiti. Kwa hiyo alivyomkuta mkewe naye pia anachiti, wala hajaona kwamba ni jambo la ajabu. Kwa hiyo huenda akawa amefurahia. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine anasema bwana, haya sasa, either you chop the cake or you chop beating. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hapo either ule keki au ule kipigo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, at all free wedding, bwana, hii ni ndoa ya bure. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tupeni habari zaidi kuhusiana na hii issue, nini kilitokea baada ya hawa jamaa kushiba keki. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii bwana ni moja kati ya habari ambazo zimefanya watu wengi sana washangae, zimewashangaza watu wengi kwamba sio jambo la kawaida kuona mwanaume amemfumania mkewe alafu then kusiwe na balaa lolote lile, yani tukaona tu kwamba kama hivyo ameamua mpaka awalishe keki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sio kitu ambacho utakuwa unakiona mara kwa mara, kinatokea mara chache sana, lakini wengine wanahisi kwamba bwana, hii ni danganya toto, baada ya hapo ni kipigo na ngori iko pale pale. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo watu wanavizungumza. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.